Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Karibu tuenende kwa pamoja hii leo. Na hii leo basi tutakuwa nasoma katika kitabu cha Mhubiri, soma katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome tu mistari miwili na leo tutajifunza jambo tofauti kidogo hapa. Mhubiri au kipenda Ecclesiastes sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza na wa pili. Naam, na kabla tusome pale, wakati ambapo nafungua na kadhalika, nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami hapa VMM kipenda Victor Mandala, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga kwenye YouTube channel hii, please nakusihi kwamba hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe kwa Victor Mandala YouTube channel na itakuwa vema zaidi. Naam. Na niruhusu tu tuende moja kwa moja kwenye neno letu la leo ambalo basi Bwana ametuandaa kwa ajili yake. Naam. Tusome kitabu cha Mhubiri Ecclesiastes sura 11 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema kwamba fanya biashara hata kwa kubahatisha, yawezekana baadaye ukapata chochote. Naam. Mstari wa pili, wagawie watu 7 hata 8 sehemu yako, maana hujui balaa litakalofika duniani. Naam, hatuelewi ya kesho. Majuzi tu nimekupa hadithi ama kwa wakati fulani kwenye himizo, mojawapo wa himizo, nikakupa habari kuhusiana na ndugu mmoja ambaye aliajiriwa na mojawapo kampuni kubwa humo nchini. Na hiyo kampuni akawa kama casual worker. Akiwa casual, katika casual laborer au casual worker whatever. Na akiwa katika hiyo department akawa marupurupu ni mengi. Anapata salary kiasi fulani, marupurupu ni mengi. Kwa hivyo hata alipofika mahali alikuwa amequalify kupata kazi nyingine na kadhalika. Mzazi wake akamuitia kazi nyingine. Akamuitia aende masomo, alikuwa ameitwa kwenye college aende asomee somo fulani la kazi fulani, akakataa. Of course hiyo kazi ndio wazazi wake walikuwa wanafanya. Kwa hivyo akakataa hiyo kazi, akasema hapana, pahali niko kama basi sijaajiriwa permanent na bado napata vile ambavyo napata, maana ange survive bila salary. Kivipi? Wakitumwa wanatumwa wapeleke bidhaa mahali fulani nini, kwa hivyo anapata zile allowances, wanapewa breakfast, lunch na supper na pesa za hoteli. Kwa hivyo kwa hizo pesa tu akisave is enough kwake yeye. So akiongeza salary, this guy was rich. So akakataa. Lakini kilichofanyika ni kwamba ukimwambia sijui anza kujenga, invest, anasema saa hizi bado sijaajiriwa permanent. So nikiajiriwa permanent najua salary itasonga pahali fulani. Kwa hivyo alikuwa anatarajia pesa zingine nyingi, na ndiposa basi hakuinvest, hakufanya chochote, maana alikuwa anaona hapa ni mwanzo. This is the humble beginning, kwa hivyo sijafika. Ghafla bin vu wakafika mahali kuna vitu fulani vilipotea katika department ambayo alikuwa anafanya, na yule ambaye ni mdosi wake akaamua kufuta kazi watu wote kwa hiyo department, wakafutwa kazi. Akaanza kuhustle. Maisha ilikuwa ngumu, maana alikuwa hajazoea hizi vibarua za kulipwa kila siku pesa kidogo kidogo. Maana pesa ambazo analipwa kwa vibarua akienda kwa mjengo ndio pesa alikuwa anapewa labda za lunch ama breakfast, you know, hizo ndio alikuwa anapewa. Sasa anashindwa, saa hii pesa nitamudu aje nikule chakula, nilipe rent, nilipe fare na kadhalika. Na wengine wanamudu, ilimlemea kwa sababu alikuwa anajua pesa zingine zaidi zaja pale mbele. Na ndiposa asubuhi ya leo maandiko yanatuambia kwamba hujui ya kesho. Hujui ya kesho. Unajua, hatujui. Mstari wa pili, Biblia inasema vipi? Utasema labda Victor ni kosa imani. Sisemi kwamba ni kukosa imani, kuwa na faith, lakini ni Biblia pia inasema hivi kwamba wagawie watu 7 hata 8 sehemu yako, maana hujui balaa litakalofika duniani. Hujui nani alijua COVID-19 itatokea. Of course COVID-19 imechanua watu sana. Watu wakafika mahali wakagundua, kumbe tunaweza tukafunga makanisa. Kumbe tunaweza tukafika mahali hatuendi kazini, tunakaa kwa nyumba 24/7. Kumbe mambo yanaweza kachange. Kwa hivyo tulijifunza mengi. Na nafikiria Mungu aliruhusu na kusudi. Anyway, wacha tuachane nayo, hata kama ni mkono wa mtu uko ndani na kadhalika, kuna ripoti ilisema siendi kule. Naam. Kwa hivyo basi hiyo ilifanywa na watu na kadhalika, lakini Mungu aliruhusu. The bottom line is, kama Mungu angetaka ingefanyika, angezuia. God ana uwezo. Lakini basi tusiende kule. Naam. Kwa hivyo unapoangalia pale inamaanisha kwamba unaposema mstari wa pili, kuna tafsiri fulani ya Kiingereza ukisoma inaitwa GNT, ukitafuta kwenye mtandao, ukisoma katika tafsiri ya GNT inasema kwamba put investment in several places. Hapo ukiona anasema wagawie watu 7, 8, inamaanisha kwamba wekeza si pahala pamoja.
Kwingi tu, wekeza kwingi tu, maana hujui ya kesho. Unaweza ukawekeza hapa na hiyo kampuni kesho ikakuwa declared kwamba haiwezi jiendeleza tena, kwa hivyo inabidi pesa zako zipotelee pale. Kwa hivyo unawekeza sehemu kadhaa. Ndio mtu mmoja alikuwa anasema, of course literally, if it was taken literally, Mtu mmoja alikuwa anasema kwamba hata kwa benki usiweke pesa zako kwa benki moja, weka hapa, weka hapa, fungua account kadhaa. Kwa hivyo ndio moja ikifika mahali iishiwe, akaangalau kuna kona kwingine, una plan B. Ukifika mahali labda kuna watu walikuwa wameweka pesa kwa simu, yafukwe pia na cash kidogo, wakafika mahali wanataka kulipia kitu, akagundua siku hiyo kulikuwa hiyo laini ilikuwa imehang, akakwama. Kwa hivyo anyway, ni mfano tunatumia literally angalau upate kunielewa, lakini kile ambacho namaanisha, lakini sijasema wewe wake wawili watatu, wewe sijasema hivyo hapo, sijasema ni wewe. Kwa hivyo labda kama unasema ni wewe, si mimi, lakini kile ambacho nasema ni kwamba ni kuwekeza, yani investment ya fedha. Mara nyingi kama walokole tutafika mahali unapata kwamba ndio tunaitwa unasikia kuna msemo hata wahenga walisema as poor as a church mouse. Yani inafananishwa na mouse ambayo iko kanisani. Lazima ingekuwa ni church mouse. Sio ingesema kitchen mouse. Wangesema sijui bush mouse. Mbona anasema tu church mouse? Ninafananishwa na maskini. Nakataa kufananishwa na maskini. Nakataa mambo ya maskini. Kwa hiyo mara nyingi, na ukiangalia vizuri, kuna mtu mmoja alisema umaskini ni mbaya sana hata kuliko shetani mwenyewe. Hey. Kwa nini? Of course ni mtu alisema, si maandiko. Na akasema kwamba kwa sababu wengi wana compromise katika maisha kwa sababu ya maskini. Maana ukiwa maskini kuna uwezekano ukadanganya rais. Kwa sababu udanganye kivipi? Hujalipa rent, alafu anakuambia oh, unamwambia kuna kacheki nilikuwa nangojea, inabidi unadanganya, si cheki unangojea, unataka kuacha ukae kwa nyumba yake. Kwa hivyo itabidi udanganye kwa sababu ya kuwa hauna kakitu. Jambo lingine la pili, ukiwa maskini wakati ambapo hauna kakitu, itabidi uibe. Itabidi fanye nini? Uibe. Ama jambo la tatu, mambo ni matatu. Jambo la tatu, itafika mahali itabidi ucompromise. Ucompromise ndio upate pesa. Kwa hivyo utapata kwamba inakuelekeza kwa dhambi. Mara nyingi kuna watu wengi wanatenda dhambi kwa sababu ya ukosefu. Na hata wengine wanatenda dhambi kwa sababu wako na mingi. Kwa hivyo either way, lakini basi niruhusu niongee kuhusu ukosefu. Naam. Kwa hivyo basi napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba Biblia inasema invest. Ni vizuri kuwekeza. Na nikawa natambua kuna research inasema hivi kwamba kuna watu ambao ni matajiri duniani. Ukichunguza vizuri, hawaja invest kwa kitu kimoja. Wameinvest in several places. Hawategemei salary peke yake. Salary ni nzuri, lakini unaweza ukachukua hiyo salary ukainvest in several other places. Kwa mfano, unawekeza, chukua shares za kampuni zipate faida, upate kikiumana, maana si hapo umechukua peke yako, unachukua in several places. Kikiumana hapa, unajua hapo unategemea hapa. Fika mahali wewe unafanya kazi, chukua hizo pesa, weka kwa kilimo, enda fanya, nunua kashamba, rent shamba mahali, lima pale, wekeza vitu zako pale. Enda labda kuchukua mahali pale ambapo unaishi, unaweza ukajenga, ufuge labda nguruwe, ufuge labda kuku, ufuge labda, unawekeza in several places, si pahali pamoja. Unawekeza. Wamama wanaingia kwa chama, wanajua hii chama tukiweka hapa tunaweza chukua loan tufanyie kitu, na zaidi at the end of the year kuna dividends tutapata. So unapata kuwekeza in several places. We need to be very wise. Mungu ametupa hekima. Najua kwamba fedha na dhahabu vyote ni vyake, lakini maandiko yanasema vizuri, na sijasema kwamba utafute pesa kwanza. Tutafute ufalme kwanza, na mengine yote tutazidishiwa. Na hiyo hiyo maandiko yanasema vipi? Inasema kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo usitafute tu ufalme alafu kae. Ni faith plus action. Unachukua, unakuwa na imani na pia unachukua hatua. Unataka kufanya kitu ambacho ni tangible, kitu ambacho fanya kazi. Maana Mungu anataka uone umefanya kazi ndio uweze kufanya nini? Uweze kubariki kazi ya mikono yako. Juzi nimekufunza kwenye himizo, tumefunzana tukapata kutambua kwamba kuna wale ambao ni ndege wa angani ambao mara nyingi hawafanyi kazi na hata wavuni hawapandi, lakini Mungu anawalisha. Tukawa tunatambua kwamba ni mapenzi ya Mungu kutulisha, mapenzi ya Mungu kutushughulikia, maana we are more than ndege wa angani. Lakini je, wataka tu, unajua, do you just need something that is just enough alafu tulie, you are satisfied, umeshafika? We need more than enough ili tufike mahali. Unajua kuna watu ambao hata kutoa kusupport kazi ya Mungu ni vigumu, kwa sababu kile walicho nacho ni from hand to mouth, ni chakula tu. Kwa hivyo utamuona ako sawa na kula akosi, lakini haitoshi kusupport watu wengine. Lakini ni mapenzi ya Mungu tufike mahali ambapo nafika mahali naangalia nasema Mchungaji so and so anahitaji kujenga kanisa, ili kanisa linahitaji kujengwa, naenda na support na plug in na support kazi ya Mungu. Kuna huyu mhuduma anahitaji kwenda kule kupeleka injili Somalia, na msupport, mwambia tuko pamoja, enda hubiri injili. Kuna huyu ambaye anahitaji support, labda ni mwimbaji anahitaji kurekod, unasema na kusupport. Labda huyu mwingine, labda ni kituo kama Biblia husema broadcasting, wanahubiri injili, wanafikia wengi, unasema acha ni plug in, ni support. Mtumishi tu amekubariki, unasikia hapa nimebarikiwa hapa, nahitaji kumsupport, maana hujui kile Mungu anakuelekeza, lakini utasupport aje na huna fedha? Ndiposa tuafika mahali tuafika twachekelewa. Sisi ndio wa mwisho kulipa rent kwa ploti. Sisi ndio wale ambao tumechapa, tunaomba lift na kadhalika. Kuomba lift si vibaya, lakini wakati ambao unafika mahali ni kwa sababu hatujajifunza kuwekeza. Mungu ndiye anapeana akili ya kutengeneza utajiri, akili ya kutengeneza utajiri. Na mtu mmoja alisema hivi, kuna utofauti kati ya, kwa Kiingereza inaweka vizuri, kuna utofauti kati ya being rich and being wealthy. Being wealthy is more. Mtu ambaye ana hoteli, mtu ambaye anafika mahali anaweza akabariki, mtu ambaye anaangalia anaona children's home, watu wako hapa hawana wazazi, wacha ni wasupport. Mtu ambaye anafika mahali, una support watu. Kuna wakati nilisikia kuna jamaa fulani ambaye alikuwa hapa nchini, alikuwa tajiri sana kiasi kwamba angeweza hata lipa wafanyikazi wote wa serikali, walimu wote Kenya angewalipa kwa miezi kadhaa, walimu. Yaani angeweza kufund bajeti ya taifa peke yake, bajeti ya taifa peke yake. Hey, mwaka mzima. Hai. Kuna mtu alikuwa hapa, wacha nistaje. Lakini basi of course kuna watu that is being wealthy. Lakini mtu ambaye unaweza kulipa ka rent ka nyumba, alafu pate chakula cha kila siku, si chakula chenye unataka bali kile ambacho kipo. That, of course una kagari, unaweza kamudu gari, unaweka tu mafuta kidogo, unaweka tule na kufikisha, unarudi unaweka mafuta kila siku. Unaingia petrol station kila siku kwa sababu unanunua tu ile inatosha. Unaingia supermarket ama duka kila siku kwa sababu unanunua kile ambacho kinakutosha tu kwa siku hiyo. Okay. Unaweza sema huyo ni rich ama average, whichever, kulingana na wewe. Kwa hivyo unapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba ni makusudi ya Mungu tuanze from that humble beginning, yes, but tusiishi katika hiyo humble beginning, tutoke pale tusonge. Kwa hivyo wahitaji kuwekeza. Naongea na wewe ambao umeajiriwa, naongea na wewe ambao una biashara, naongea na wewe ambao uko na stream moja income. You need to have several streams of income ili uweze kufika mahali ambapo unatamani pale. Kwa hivyo sijui labda ni lipi, labda ulikuwa unakuwa contented kwa sababu unapata la kila siku. Usiwe contented. Mungu ana makusudi zaidi ya hiyo kuwa contented. Ana kitu anakupangia. Kwa hivyo usikae tu pale, mtumainie Bwana, mwamini Mungu na atakutenda wema zaidi. Kwa hivyo wekeza. Lakini kabla uwekeze, sisemi uwekeze kokote pale upoteze pesa zako. Kabla uwekeze, do your due diligence. Fanya uchunguzi, ujue ni wapi nitawekeza. Usiwekeze popote tu. Iwe ni benki, ni benki gani? Iwe ni chama, chama kipi? Iwe ni shares, shares za kampuni gani? Ni vizuri upate kujua ni wapi nitawekeza ili nipate faida, ili nipate, maana Biblia inasema hatujui ya kesho. Kwa hivyo jipange, wekeza. Usiishi ni kama utaishi milele. Samahani pale, usiishi ni kama utaishi milele. Wekeza, jipange, tuwe werevu, tuwe wajanja, let us be wise. Akili hii Mungu ametupa, hekima hii Mungu ametupa, tuitumie vizuri. Biblia inasema kwamba ni Mungu anayepeana akili ya kutengeneza utajiri, akili ya kutengeneza mali. May that be your portion. Ya akili ingie ndani mwetu, itusaidie tuweze kusonga katika level nyingine. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Jifunze na wekeza. Iwe ni kidogo, wekeza hiyo kidogo. Iwe ni kikubwa. Ni mwaka umeanza, watu wako na zile ambazo New Year's resolutions bado zipo pale na kadhalika. Please, kati ya hizo New Year's resolutions, jipange kuwekeza. Kama unafikiria kwenda out December this year, kama unafikiria kwenda Dubai, kwenda wherever, anza kujipanga sasa hivi. Wekeza. Wekeza mahali ambapo hizo pesa zitatengeneza faida, na hiyo faida baadaye utapata ni hela nyingi, alafu uende mahali. Unaweza ukaenda bila shida. Kama next year mtoto wako atakuwa anajiunga na shule ya upili, junior secondary na kadhalika, anza kujipanga sahi, wekeza. Let us be wise. Kama unafikiria kuanza kujenga next year, anza kujipanga sahi. Usingoje December. Anza kujipanga sahi. Kwa hivyo wekeza mapema. Let us become financial free. Financially free. Let us get that financial wisdom na tuweze kujiendeleza, na itakuwa Vema zaidi, so that we may become rich, not just rich but wealthy, na tumtumikie Mungu. Na wacha huo utajiri uwe ni kwa ajili ya kuleta sifa na utukufu kwa Mungu. Ukifika mahali uanze kujivuna na kujifeel kwamba ushafika, hapo ndio tunaharibu. Lakini maana pride comes before fall. Wakati unapoinuliwa, wacha turudi kwake Mungu, tumwambie Bwana asante. Na zaidi, wacha hizo hela zitumike kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu, kwa ajili ya kusupport kitu ambacho Mungu amekusudia. Enda ona wale ambao ni wagonjwa, waombee, wasupport na kile ambacho wahitaji. Ona wafungwa, ona wajane na kadhalika. Na hapo Mungu atakuongezea zaidi. Siri ni unapopata kiburi usiwe nacho, utukufu mrudie Mungu, shukrani kwake Mungu, na vile vile pia saidia wasiojiweza. Usiwakanyage, usiwatupie matope unapopita na gari lako. Kuwa na utu, maana ujue ni Mungu aliyekuinua na anaweza kukurudisha pale pale, ni yeye tu. Kwa hivyo tumtegemee na tuwe na nidhamu. God bless you. Anasema mtu mmoja alisema kwamba unajua unaweza ukainuliwa, but it's only character that will keep you up there. Character ikichange ikiwa mbovu, utarudi pale pale, maana hiyo ngazi iliyokuinua bado ipo, unaweza ukashushwa nayo. Mungu atusaidie. Oh God, unaponiinua nisaidie, nisiwe na kiburi, bali utukufu kurudie wewe, kwa kuwa ni wewe mwanzo tena mwisho. Asante. Mungu akutende wema. Naweza nikaendelea na nikaendelea, lakini tamanio langu ni Mungu akuinue toka pahala ambapo upo, toka kwa kibanda kimoja uwe na vibanda kadhaa, ufike mahali ukuwe ni supermarket, ukuwe, usonge, ukuwe landlady, ukuwe landlord, usonge, ukuwe ni mtu uko na fleet of cars ambazo za kufanya biashara, taxi, matatu na kadhalika. Tutawale hizi anga kwa jina la Yesu Kristo. Ukisikia unaona duka laitwa Blessed, unaona matatu, ukiingia ndani ni gospel tu. Kuna supermarket moja napenda kuingia sana, sitakwambia ni ipi maana hawajalipia tangazo, lakini hiyo supermarket nikiingia every other time nasikianga gospel. So nikitembea hivi kwa shelves nikitafuta chenye nataka na counter na kadhalika, naangalia naona nasikiza tu gospel pole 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 pole, wanaweka, napenda hapo. Kwa hivyo wacha tutawale katika hizi department zote, itakuwa ni vyema. Ndio tubadilishe maneno as poor as a church mouse kwa jina la Yesu. May that be our portion in Jesus name. Na zaidi ya yote, utukufu uwe ni kwake Mungu. VMM ukipenda Victor Mandala. Iwapo ungependa tuombe pamoja, tusemezane na kadhalika, my personal mobile number ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Tupatane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. May you become financially stable in Jesus name. Not just stable. May you become not just rich, but wealthy for God in Jesus name. Amen. Maana Mungu wetu pia ni zaidi ya tajiri. Mali hii yote, fedha na dhahabu vyote ni vyake, na sisi ni wanawake, so tuwarithi. May we inherit it in the right way, tukifuata kanuni za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na bila shaka itakuwa vyema. Kwa hivyo narudia tena, click neno subscribe, iko hapa chini tu, click tu kwa hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na usisahau click kwa alama ya kengele, notification bell, ndio every other time tukienda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Subscribe, bye bye and become wealthy in Jesus name. May that be your portion. May it be our portion in Jesus name. Amen.